And your sin atoned for. 8. Then I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And whom will go for us? And I said, Here I am, send me. That is the word of the Lord.
Sema amen. Mtu wa Mungu asema amen.
Amen.
Mke wa mchungaji tusomee. Nisome kwa ustadi kabisa. Nataka kusikia nini sauti ya Mungu inasema.
Katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo ya vazi lake zikalijaza hekalu.
Hapo sasa. Amen. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilichokuwa kimeinua sana, na pindo za vazi lake zimejaza hekalu. Amen. Yaani Uzia mfalme baada yeye kukufa, Isaya anamuona Bwana wa majeshi. Amen. Baada ya mfalme Uzia kukufa, macho ya mtumishi wa Mungu Isaya yanafumbuliwa. Amen. Wenda ikawa kuna mambo ambayo ilikuwa imemzuia asimuone Bwana. Amen. Baada ya mfalme kukufa, macho ya mtumishi wa Mungu inafunguliwa. Kama wewe leo na mimi tumefungwa, unakaa tumefungwa, si ni kweli? Kuna mambo unatamani kuyafikia, haujafikia, ni kwa sababu mfalme Uzia amekuzuia. Amen. Yaani imekuwa kama ni pasia. Unataka upige step ya kwenda mbele, hauendi mbele, ni kwa sababu Uzia mfalme amekuzuia. Amen. Na Biblia inasema wazi, akamuona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi. Amen. Bwana sifiwe. Ameketi katika kiti cha enzi. Are we together? Namba 2 anasema nini?
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita kwa mawili. Alifunika uso wake na kwa mawili alifunika miguu yake na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Hallelujah. Amen. Sikia. Na juu yake wamesimama maserafi. Mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili aliruka uso wake, kwa mawili, nitarudia. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Amen. Bwana asifiwe. Yaani viungo ni sita na vyote vinafanya kazi. Amen. Biblia inasema kwamba mawili alifunika uso wake, kwa mawili tena akafunika miguu yake, kwa mawili tena akamani akaruka. Wakasema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia imejaa utakatifu, maana Mungu ni mtakatifu. Amen. Amen. Dunia imejaa utakatifu, maana Mungu wetu na mwabudu sio mtakatifu, mtakatifu. Na maandiko yanasema hivi, iweni watakatifu maana Mungu wetu ni mtakatifu. Amen. Haleluya. Iweni watakatifu, yani watu wa kutakania watu mazuri. Yani wewe unatakia mwenzako mazuri, ni mtakatifu. Amen. Hata kama mtu atakuja kuomba jumbi kwako, mpe, maana ni mtakatifu. Lakini mtu ambaye amhukumu hatapeana. Amen. Ama akikupea, anakupea shingo ngumu. Amen. Juu ni mtakatifu, lakini ndani mwake hakuna utakatifu. Maana Roho wa Mungu hakai kwa uchafu, anakaa mahali kuna utakatifu. Amen. Kwa uchafu, kwa vikwazo hapatikani. Sema amen. Na mtu ananipata. Roho Mtakatifu, hata kama unanena kwa ndimi, hata kama Mungu amekujalia kuona utakatifu wa Mungu, lakini kama una uchafu ndani mwako, hakuna utakatifu. Amen. Uchafu baba akaa ndani. Uchafu kwa ni vikwazo.
Walinisema, wakaniongelea, hawanitaki. Hiyo ni uchafu. Amen. Uwe bishop, uwe nani, ukiwa mchafu unabaki kuwa mchafu unless utubu, Yesu akusaidie. Amen. Unaweza kuwa bishop ama uwe assistant bishop ama vile vijana ambao Mungu amefanya amekuwekea, lakini ni mwaka hakuna utakatifu, wewe ni kazi bure unless utubu. Walinisemanga, hawanitakangi. Amen. Wenye mwili hawatauona utakatifu wa Mungu, na wenye mwili hawataingia katika utukufu wa nani? Wa Mungu. Unless wafanye nini? Watubu. Amen. Cheo bila nani? Yesu. Nitakupea cheo, wewe una maombi. Amen. Nitakuita majina, lakini ni kikwazo. Ndani mwako hakuna utakatifu, wewe ni kazi bure. Unless ungetubu, Yesu akusaidie. Amen. Ungelitubu Mungu afanye nini? Ndiye jirani, tubu, Yesu akusaidie. Amen. Watakatifu hao ndio Mungu anataka. Wanakubali kuvunjika. Amen. Sasa naona maserafi wakiruka, wakimtukuza Bwana, wakimwambia Bwana ni Bwana, wanaruka ruka juu, wanamtukuza Bwana. Haleluya. Wanaporuka, Biblia inasema kwamba nyumba ikajaa moshi na misingi ya ulimwengu ikatingizika. Maana ni Bwana, lazima misingi ifanye nini? Itingizike. Misingi ya kikwenu lazima ichomeke. Amen. Misingi ya Wakenya lazima ifanye nini? Ichomeke. Bwana ajitukuze utukufu wake. Hapo waseme amen. Number 5.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye mdomo mchafu, nami nitakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu imemwona Mfalme Bwana wa.
Hapo sasa ndipo niliposema ole wangu. Amen. Anaanza kujiangalia. Wewe Isaya alikuwa ni mtu wa kupika kifua. Mimi nisiposema kuna mwenye anasema. Unajua kuna watu wanaopiga kifua kanisani. Pastor atatuambia nini? Mimi nisipoongea. Amen. Lakini anagundua kwamba jambo anaingia ndani mwa kanisa, yeye ni mwenye mdomo michafu, yaani mtu wa fitina, mtu wa kugonganisha, mtu wa kunena mambo mabaya, mtu wa kulaani. Haleluya. Jambo anaingia, anagundua kwamba yeye ni mtu wa mdomo michafu. Piga hizo makofi mazuri. Japo ninatoa fungu la 10, ninaponya watu, lakini mimi ni mwenye mdomo michafu. Amen. Ole wangu mimi, ama hata kujiangalia, yeye hastahili. Amevunjika. Amen. Bila kuvunjika kuna penye unaenda. Amen. Vijana wangu, bila kuvunjika kuna penye tunaenda. Pia kuvunjika, watu wa kuvunjika na kuomba msamaha kila wakati. Sema amen. Yaani wakati mtu amekuambia, amekuongelea jambo mbaya, vunjika. Isiyo wakati mtu anakuongelea jambo mbaya, na mwambie ona huku. Ona huku unaniambia nini? Kuna penye mtakuwa mnaenda. Usilipishe mbaya kwa mbaya. Isaya anavunjika. Ole wangu mimi. Amen. Sababu naingia nyumbani mwa Mungu, lakini nimejaa midomo michafu. Na macho yangu imemuona Bwana wa majeshi. Macho yangu imemwona Mungu anayeishi milele. Haleluya. Ukiangalia Bwana hautalipisha kibaya. Ukimtazama Bwana laana zitavunjika. Amen. Wewe jirani umekutana na Bwana.
Nimekutana na Bwana.
Muulize umekutana na Bwana.
Nimewahi kumuona.
Amen. Na kama utakutana na yeye, laana zitavunjika. Vikwazo vitatoka. Amen. Hutaongelesha mtu vile unataka. Maana Bwana ameingia, macho imemwona Bwana majeshi. Hautaendelea kunena mambo machafu, utaendelea kunena mambo mazuri. Maana umekutana na nani? Bwana wa majeshi. Sasa macho yangu imemwona Bwana. Kuna leo mtu ataona Bwana. Leo kuna mtu atakutana na Bwana. Na atakapoingia pale atafunguliwa. Sema amen. Hiyo pasi inatoka. Lazima mfalme wa Uzia afanye nini? Akufe. Na tumsike leo. Yaani kuna pasia ya kikwenu, ukitaka kusonga mbele hausongi. Hiyo ni mfalme wa Uzia. Unatamani kununua shamba haununui. Uzia ako mbele yako. Amen. Unatamani kuoa hauolewi ama huoleki. Kuna mfalme wa Uzia amekusudia, lazima akufe in the name of Jesus. Tunamsika leo. Uzia tunasika leo.
Kwa jina la Yesu Nazareti. Haleluya. Unatoka kusanya mbele, hawewe usongi. Sio kupanda kwako. Kuna mfalme anaitwa Hosea, ameharibu watu, amevunja ndoa za watu. Leo tunamsifu kwa jina la Yesu. Bwana akufungue. Haleluya. Hiyo mfalme. Bwana mfalme huyu ninamwongelea anaweza kuwa damu ya kwenu. Kwenda kukaliwa watu. Anakuandama. Hiyo ni mfalme wa Hosea. Mwingine anaitwa mtu wa kukatakata watu. We do together. La kuna wanaume wazuri. Sema amen. Yaani huyu mwanaume alienda akanunua bikoko. Ama busula. Hiyo ni lugha ya Kikwetu. Huyu mwanaume akipita tu hapa hivi unasikia ng'ombe imekufa. Na kama ni mama akipita kwa mtoto wenyewe, huyo mtoto vipi, yaani inaitwaje? Inaitwa mama zaidi. Akipita tu hivi anawacha mtoto wenyewe anakonjeka. Akienda hospitali unasikia mtoto amekufa. Alienda akanunua. Kuna vikoko, wengine ati vibindi ama busungu. Tofauti. Amen. Alienda, mwingine akasema alienda kununua akaomba chisaka. Hiyo mboga nyingine inaitwa chisaka kwa Kiluhya. Sasa wakati ameomba, kumbe alipatiwa ndani. Mama pasa alienda kuomba nini? Chisaka. Na wakati kumbe amepewa hiyo kazi. Akipita tu hivi, mtoto wa mtu amekonjeka. Na mwenye amekuwa hapo ni mke wa pastor. Mfalme usi lazima achomeke. Amen.
Amen.
Amen. Mtoto amekuwa mzuri, lakini mke wa pastor alipoingia tu mambo ikaharibika. Yesu tusaidie. Lazima mfalme Uzia bani akufe, watu wa Mungu wafunguliwe. Sema amen. Hebu uliza jirani kuna mfalme Uzia.
Wengi.
Amen. Yaani huyu mfalme Uzia, Bwana asifiwe. Mfalme nani? Uzia. Halo. Halo. Huyu mtu anayeitwa mfalme Uzia, leo kijana yangu akiwa kiongozi wa DreamStar Talent, anafanya juu na chini amwangushe. Ndio poe. Are we together? Hata usingizi halali. Hata kama ni mpeli na tabati atatoa kuhakikisha tu amemwaka tamu. Wewe mfalme Uzia unatoka kwa watu wa Mungu. Anatoka leo kwa watu wa Mungu, sema amen. Anawama kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa hivi unasikia kwamba wengine walipelekwa leo wasome sio kupenda kwao. Mtoto wa mtu akiangalia upaa, angalia machozi yanaanza kutoka. Huyo ni mfalme Uzia anaenda kufunga watoto wake. Leo anafunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Usia na kazi zake ambayo ni achomeke. Sema achomeke.
Chomeka.
Sema anachomeka.
Chomeka.
Haleluya. Hiyo mfalme mtoto wake imekwisha. Haleluya. Yaani mtoto wa Mungu, mtu akienda kwa madhabahu haoni chochote, akienda kwa shule haoni chochote. Yeye ndiye anavuta mkia, sio kupenda kwake. Kuna mfalme wa Uzia leo anafika mwisho. Anafika mwisho. Sema anafika mwisho.
Anafika mwisho.
Namba 6.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akakaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo lilikuwa limetiliwa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Next in English. Na wazungu wanakusikiliza wote. Namba 6 hiyo moja.
Then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar.
Kila mmoja wa Mazarethi wa wale akaruka akanikaribia na kaa la moto mkononi mwake, bali limekuwa limetiwa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Amen. Mmoja wa Mazarethi akanikaribia. Sikia sasa, malaika wakati unatubu na kutoka kwenye dhambi za ukikwenu, malaika wa Bwana anakukaribia. Amen. Na Isaya anakaribiwa akiwa na nini? Kaa la moto. Malaika wa Bwana anapomtembelea akiwa na kaa la moto mikononi mwake. Amen. Maana alikuwa amevunjika, amekubali kufanya nini? Kutumika. Usipovunjika babako na kutumika na kuwa kikwazo. Amen. Usipovunjika unaona kila jambo ni ngumu, lakini ukivunjika kila jambo linakuwa rahisi. Amen. Udukeda sema ndio.
Yo.
Sema ndio.
Ndio.
Lazima tuvunjike. Amina, lazima tuvunjike. Na Bwana atatuinua. Haleluya. Mmoja wa wale Maserafi akaruka na kaa mikononi mwake, akakuza kinywa changu, akaambia kwamba tazama sasa uovu wako na dhambi zako zimeondolewa. Pigia makofi mazuri. Uovu wako na dhambi zako zimesamehewa. Kuna leo mtu anasema nilikuwa nimefungwa, Bwana amenifungua.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu anatoka hapa leo, ulikuwa umefungwa kwa laana za wajomba na mashangazi. Malaika wa Bwana amesema dhambi zako zimeondolewa. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sijasikia sema amen.
Amen.
Mmoja wa Maserafi akanikaribia na kaa mikononi mwake, akaniambia, tazama uovu wako umeondolewa na dhambi zako zimeoshwa. Amen. Tuko pamoja. Mmoja wa maserafi. Lakini Bwana anapokukaribia pale wewe kuvunjika. Jambo kwanza fanya nini? Vunjike. Jambo la pili, mtamanie Bwana. Anakuja. Na anakuja kuosha dhambi zako zote. Hata kama walikula hiyo laana inafunjika. Maana leo mfalme usio anatoka kwa jina la Yesu. Na muamuru leo anatoka.
Katika jina la Yesu.
Haleluya. Mifungo ambayo ulifungiwa ndani, hiyo ni pale ni mfalme anaitwa nani? Hosea. Lazima anatoka. Ambaye jina anatoka. Haleluya. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima watu wa Mungu wafunguliwe kutoka mitomo ya laana, mitomo ya simba, mitomo ya manyang'au ambao waliweka ndani. Bwana wakaribie, dhambi zao zioshwe kwa jina la Yesu. Amen. Number 7.
Akakuza kinywa changu
Akakuza kinywa. Niendelee.
kwa kaa hiyo, akaniambia, tazama, hili limekukuza mdomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Uovu wako umeondolewa na dhambi zako zimefunikwa. You see Yesu, amen, akiwa na mwanamke Msamaria pale kisimani, si kweli? Huyu mwanamke hakuja anaongea na Yesu, akamwambia Yesu nipe Yesu akamwambia nipe maji ya kunywa. Nataka nipate vizuri. Kuna mtu ananipata? Huyu mwanamke anamwambia Yesu, sisi na Wayahudi hatuchangamani. Kweli si kweli? Lakini Yesu anamwambia kwamba ungelijua ni nani akuombaye maji, ungelimwomba maji ya uzima wa milele. Maana kwenye hiyo maji, amen, utakapoyaonja, amen, utakuwa umeoshwa. Amen. Ndivyo leo kuna mtu anaoshwa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Are we together? Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa Baba, mimi hapa, nitume mimi. Next in English.
Number 7.
8.
Then I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And whom will go for us? And I said, Here I am.
Nikasikia sauti ya Bwana yani baada ya kuoshwa, ametakasika, ametubu, Mungu malaika wa Bwana amemkuza na malaika, si ni kweli? Na kala nini? La moto. Amekuwa fresh. Na wakati amekuwa fresh, maandiko yanasema wazi, amen, ni mtume nani? Kumbe Mary alipokuwa ameingia hakuwa ameoshwa. Amen. Huenda kuna madhabahu ya kikwazo ilikuwa imemzuia asioshwe, asikutane na Mungu. Sasa wakati ambaye akutana na Mungu, sauti na mtu ni mtume, anasema mimi hapa mtume. Amen. Amen. Mimi hapa nitume. Wale ambao wamekubali Yesu, wanakubali kutumika na Yesu, wanatii sauti ya Bwana, Bwana anawatumikia. Wakujiinua, Bwana anawawacha. Kwenye kiburi utaniambia nini? Mimi nimefika form 4. Wewe ni mtu wa primary. Nimefika, yani wewe, yani masomo yako usipofunjika haitakusaidia.
Cheo chako usipovunjika itakusaidia, utakuwa kikwazo, maana huna wakati wa kutubu. Amen. Wakati Mary anakaa kwa kichaka huko kwake akifunga kumcha Mungu, wewe unasema umejua nilisoma, niko na diploma. Yesu, angalia vitu vyako. Diploma bila Yesu imefanya nini? Imekufa. Hiyo ni makaratasi tu. Lakini diploma ya kweli ni mtu kutubu amkubali Yesu, na anapokubali anatumika akiwa sawa sawa ndani ya Kristo Yesu, atumike afanye kazi ya Bwana. Amen. Kuna mtu amefunguliwa na Bwana. Nataka kuomba. Bwana u sehemu yangu, rafiki
Rafiki yangu wewe,
katika safari yangu twatembea, sema pamoja,
safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja
haleluya, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea, baharini mbele ichukue mlango,
safari mbele unichukue na mbinguni
yeah.
tena wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, oh, safari yangu
Imba pamoja nawe, haleluya, pamoja. Nataka usimame kwa miguu yako unapoomba. Nataka usimame kwa miguu yako unapoomba. Kuna leo Bwana akutolee, ni siku ambayo shetani amekubebesha. Leo mfalme Uzia akuondolewe, na anapotoka malaika wa Bwana akusingire. Uoshwe kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Inua mkono wako juu, lift up your hands and pray with you. Baba, leo asante, umetumika mahala hapa. Usiye mfalme wa kiza ambaye amefunika watu, hawasongi wala hawafanyi chochote, anatoka kwenye la Yesu. Magonjwa ni sehemu ya Uzia, laana ni sehemu ya mfalme. Ni mfalme wa kiza, na mteka nyara na mtupa kuzimu katika jina. Madhabahu ya maeneo haya ni kinyume na Mungu wa Yakobo. Madhabahu sio mtii Bwana. Hiyo ndio madhabahu ambayo shetani ameinuka nayo. Mfalme wa kiza na mtangazia moto katika jina la Yesu. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu nyingine ya kishetani ambayo imeshika maeneo haya na yakata kwa kamba, ikatika yote katika jina. Bwana, sikia sauti ya mtumishi wako, fungua watu wako. Asante Baba yangu, umeketi juu sana, wacha neema yake itutoshe. Malaika Bwana tutembelee, inua kila mmoja kuja mtukuze jina la Yesu. Asante Yesu, maana mapepo yanachomeka na yanatoweka katika jina la Yesu. Wanaokonjeka mikongo na kemelo pepo, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya kila aina zote, magonjwa na ng'ola kuyachoma katika jina. Watu wa Mungu wafunguliwe, tangaza utukufu wako. Asante Baba yangu, piga Yesu makofi mazuri. Asante umetenda. Kwezi nimeomba, sema amen. Mwisho kabisa, nataka kuomba na kijana yangu.